Sawa, Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Natumaini sote tu wazima wa afya na tunazidi kumshukuru Mungu kwa sababu ametupenda na anazidi kutupashia afya nzuri. Sawa, kabla yote hata tumshukuru Mungu. Asante Yesu Kristo, tunashukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambao unajaa pendo. Tunashukuru kwa msamaha wa dhambi, tunashukuru kwa uzima wa milele, tunashukuru kwa Roho Mtakatifu. Jina lako lipewe sifa, lipewe utukufu. Tunakwenda kulila neno lako, naomba nguvu za Roho Mtakatifu zipate kuonekana na zidi kufanya wale wanaosikia wazidi kubadilika. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaamini yote yatakuwa kupitia jina lako. Amen. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tunarudi kama kawaida inavyotustahili kulilisha neno la Mungu kama tulivyoachiliwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba tuzidi kusambaza ujumbe wa neno lake. Sawa, neno letu la leo ambalo tutakwenda kujifunza ni divai. Neno letu la leo litakuwa divai. Sawa, kabla yote tutasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 2:1. Yohana Mtakatifu 2:1. Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 2:1. Inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mamaye Yesu alikuwapo. 2. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowaishia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. 4. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. 5. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakaloambia fanyeni. 6. Basi kulikuwako huko malabasi sita ya mawe, hayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kunawa, kila mmoja lapata la kadiri ya zio 2 3. Yesu akawaambia, jazeni mabalasi maji, nao wakayajaza mpaka juu. Akawaambia, sasa tekeni mkapelekee mkuu wa sherehe. Wakapeleka, naye mkuu wa sherehe alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mahali ambayo Yesu alialikwa. Alialikwa huko katika mji ya Kana, mji wa Kana. Huko kulikuwa na harusi kama tulivyosikia story. Na Yesu alipofika huko, watu wakawa wamepigwa na craze ya divai, yani divai iliwaishia. Wakatafuta kwa namna gani watapata divai nyingine, wataitoa wapi? Kwa sababu harusi hainogi kwa sababu ya divai. Kwa sababu divai katika nyakati hizo ilikuwa ni kinywaji ambacho kinaheshimiwa sana kabisa, ambacho watu walikipenda na watu waliona ni kinywaji kizuri zaidi sana. Watu walikuwa wamekifurahia sana, yani kilipendwa sana kinywaji cha divai. Sasa yani harusi ilipokuwa imekosa divai, harusi ilikuwa imeonekana kama vile sio harusi, kwa sababu imekosa yani kitu ambacho kinakoleza ile harusi ipate kuendelea. Yani harusi imeingia katika hali ya kuonekana kama vile sio nzuri zaidi kabisa, yani imekosa mwendeleo, yani imekosa ladha ya harusi. Harusi ikaonekana sasa vile imefeli. Yani tuseme kama vile mchiriko umekuwa bila mziki, yani watu wamekuwa boring, yani harusi imeingia pabaya. Sasa walipokuwa divai imewaishia, wakaanza jiuliza tutapataje divai? Ikawauzi, wakaingia katika hali ya hatari kabisa kutafuta namna gani tutaipata hiyo divai, namna gani tutaiona hiyo divai. Watu wakaingia hatarini kutafuta divai, wataipataje? Hatari ikaingia kwao, shida ikaingia kwao. Bahati nzuri sehemu inayoitwa Kana, ile sehemu ilikuwa sehemu ambayo inatumikiwa maharusi nyingi, haikuwa ile moja tu. Na sehemu ambayo ilikuwa inaitwa Kana, watu wengi walikuwa wanaitumikia harusi kule kwa sababu ya kutafuta msaada. Yaani sehemu ile ilikuwa saa vile sehemu unaenda kufanya sherehe yako, unajua ya kwamba pale wawezi ukasaidiwa.
Waweza ukasaidiwa muda wowote, kwa sababu ile sehemu ilikuwa sehemu mojawapo inabeba kitu usaidizi, yani inasaidia watu. Ndio sehemu ilikuwa inaitwa Kana. Sasa sehemu ile, wakati Kristo ameshafika ile sehemu, ina maana inambidi atoe msaada, kwa sababu yeye ndio msaada pale. Lakini Kristo alikuwa ametaka kukwepa, kwa sababu pale Kana ilikuwa saa yake ya kufanya kazi ilikuwa haijafikia. Akatafuta namna ya kukataa kutenda miujiza pale, lakini mama yake alitambua kwamba huyu hana saa, kwa sababu huyu si wa dunia hii, huyu ametokana na mbingu, hana muda, hana wakati, kila wakati kwake ni sawa. Yaani hana saa ya kutenda miujiza, kila saa kwake iko sawa sawa. Ikabidi wamwombe Kristo afanye ile muujiza, yaani awasaidie watoke katika uvuguvugu wa sherehe, waende sherehe ifanyeje, ichangamuke tena, ichangamuke na nini? Na divai na kileo kile. Naye Yesu hakusita, kwa sababu kwanza ameingia katika mji wa msaada, na yeye tayari amealikwa, na yeye ana uwezo wa kufanya hilo jambo, akalitenda. Yaani watu wakalewa na dini na divai, watu wakafurahia sherehe ikanoga na divai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuwa jinsi, ilibidi afanye divai. Lakini divai aliyoitumika Kristo ikawa na utofauti na divai ambao wamezoea, ikawa na utofauti na divai ambao wao wamezoea. Na huo ndio ulikuwa muujiza wa kwanza Kristo kuutumika, muujiza wa kwanza Yesu kuufanya. Sasa swali inakuja, kwa nini alianza na divai? Kwa nini Yesu alianza na kitu kinaitwa divai? Ilikuwa swali ambao mtu anapaswa ajiulize, why? Kwa nini Kristo alianza na kitu kinachoitwa divai, akubali kufanya huo muujiza? Kwanza hiyo divai, kitu kinaitwa divai, yani kileo, kinayo madhara mengi ambayo inafanya kileo. Tukiangalia wakati wa kina Lutu, alipopiga divai akalewa kabisa, alifikia mahali akafanya mpaka mambo yasiyostahili na watoto wake. Watoto wake wakajitulia uzao kwa Nuhu, yani kwa baba yao, kwa sababu ya ulevi. Alilewa. Yani kitu kinachoitwa divai kinacho madhara mengi sana. Yani kileo kinayo madhara. Hapo Lutu akafanya uasherati na Lutu yani akafikia kuzaa na watoto wake. Hivyo hivyo tukiangalia katika Nuhu pia, wakati alipotoka katika safina, Nuhu naye akalewa. Na alipolewa mwanaye Nuhu akamuona baba yake uchi. Nuhu bahati mbaya akaenda kulaani nchi, kwa sababu hapakuwa panawezekana tena Nuhu kumlaani mtoto wake, kwa sababu mtoto tayari alikuwa amebarikiwa. Yaani Nuhu hana mamlaka tena kumlaani, na Mungu tayari ameshabariki uzao wa Nuhu. Kwa hivyo basi ilimsababisha Nuhu akaenda kulaani nchi. Nchi ikapata laana kwa sababu yake mwenyewe alikuwa amefanyeje? Amelewa. Yaani ina maana divai, mfumo wa divai, kitu kinachoitwa divai kina mfumo kwanza usiokuwa sawa. Divai ya ulimwengu huu, yaani divai ya ulimwengu inao hali isiyokuwa sawa, yaani inasababisha watu kuingia katika hasara. Kitu kinachoitwa divai. Tuseme mfano kama leo tulivyo hivyo, vijana wetu wametundikwa na mambo ambayo yanaitwa ulevi, na madhara ya ulevi, kitu kinachoitwa ulevi kinaleta madhara kila wakati. Kwanza kinasababisha watu kufungwa pasipokuwa na sababu zinazoeleweka. Pili, kinasababisha watu kuingia katika migorogoro ya familia isiyokuwa na maana. Hiyo divai inasababisha watu kutokuelewana, inasababisha watu kukaa katika hali ya kutokupendana. Lakini wana upendo wao nao waliolewa divai, kwa sababu unapokuwa umelewa divai, unapokuwa umelewa pombe, yani divai ni hiyo hiyo pombe, unapokuwa umelewa, yani mtu anaweza kuwa hata hana fedha, waweza ukamsaidia kwa sababu ni mwenzako na kileo, ni mwenzako na kileo. Lakini katika hiyo kileo, kwenye Wagalatia 5:21 Biblia inasemaje? Tuangalie Wagalatia 5:21. Wagalatia 5:21 Biblia inatuambia ya kwamba husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo, katika hayo waambia na waambia mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo Hawataurithi ufalme wa Mungu. Hivyo basi wale wanaoikaa katika ulevi, wale wanaokaa katika ulevi usuda, ina maana wao pia kumbe hawawezi wakaurithi ufalme wa Mungu, kwa sababu hayatokani na Mungu. Mungu hapendezwi na mtu anayelewa. Yaani Mungu hampendi mtu anayekalia katika vileo, kwa sababu vileo vinao madhara. Nilizungumza ya kwamba Luthu kwa sababu ya kulewa alisababisha kutembea na wanao. Hivyo hivyo Nuhu kwa sababu ya ulevi ilifikia akafikia kufanyeje, kulaani nchi kwa sababu alikuwa amelewa. Yaani ulevi unao madhara yake. Ulevi unao madhara yake. Hivyo basi sio vizuri sisi kama wanadamu kuikalia vitu vinavyoitwa vileo. Sasa tunapaswa tujiulize, kwa nini Kristo alianza na kileo awasababishe watu kulewa? Jina la Bwana libarikiwe. Ulevi ambao Kristo aliutenda pale ulikuwa umerepresent Roho Mtakatifu. Ina maana kwamba sisi tuliookoka, sisi wanadamu, ni wajibu wetu kulewa na Roho Mtakatifu, sio kulewa na vinywaji ambayo ni pombe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia katika Matendo ya Mitume 2:4 hadi 15, ni maandiko yaliyo marefu zaidi. Wamitume walipokuwa wamelewa Roho Mtakatifu, walianza kuzungumza kwa lugha nyingine, wakaanza kusemezana kwa lugha zilizo tofauti. Wale walipokuwa wamelewa, watu waliokuwa pale wakasema ya kwamba hawa labda wamelewa, maana Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwako unafanana mlevi, lakini si kama mlevi wa dunia hii. Kwa sababu hiyo, unapokuwa umelewa na Roho Mtakatifu, kinywa chako hakinyamazi kuyasema maneno ya Mungu. Kinywa chako hakinyamazi kuyasema maneno ya Roho Mtakatifu. Yaani unakaa katika mahali ya utakatifu. Na Petro aliposimama akamwambia kwamba hawa hawakulewa, bali wamejazwa na Roho Mtakatifu, kama vile ilivyosema kwa nabii Yoeli 2:28 ya kwamba siku za mwisho vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. Yaani watu watajazwa na Roho Mtakatifu. Yaani Kristo alirepresenti Roho Mtakatifu. Yaani kileo kile ni kilitambulisha Roho Mtakatifu. Yaani mtu anapaswa kujazwa na Roho Mtakatifu. Mahali umejazwa na Roho Mtakatifu, yaani unakuwa na upendo mzuri, upendo usiopingika. Mahali watu tunajazwa na Roho Mtakatifu, tunakuwa na umoja. Ina maana watu waliojazwa na Roho Mtakatifu ni watu ambao wana umoja, na watu wanaojazwa na Roho Mtakatifu wana nguvu, kwa sababu umoja ndio unaoleta nguvu. Sasa kwa nini watu wanafanana kama vile hawajazwi Roho Mtakatifu? Wanakuwa na vurugu kila mahali, wanakuwa na shida kila mahali, makanisa kusambaratika, watu wa Kristo kutokuelewana. Ni kwa sababu watu hawajazwi na Roho Mtakatifu. Lakini watu waliojazwa na Roho Mtakatifu, vurugu huwa hazitajwi ndani mwao, shida huwa hazitajwi ndani mwao, marumbano huwa hazitajwi ndani mwao. Yaani inaotupaswa sisi wanadamu, inatufaa tujazwe Roho Mtakatifu, tulewe na Roho Mtakatifu, tusilewe na vinywaji, yaani pombe. Tunapoikalia kulewa na vinywaji vya dunia hii, vitatusababisha kuingia katika hali ya uhatari kila siku. Tutakuwa na hali ya ugomvi kila siku, tutakuwa na shida kila siku, tutalia kila siku, tutafungwa kila siku, kwa sababu ni vileo visivyokuwa na udhibiti wa rohoni, kwa sababu ni vileo ambavyo havina upendo uliokuwa mzuri. Sasa kwa kizuri zaidi, tunapokuwa tumelewa huyo Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe kwanza anaitwa ni mwalimu. Tusome Yohana Mtakatifu 14:26. Yohana Mtakatifu 14:26. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tulewe na Roho Mtakatifu. 14:26, kitabu ni cha Yohana Mtakatifu. Inasemaje? Inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu.
Yaani atatufundisha maneno ambayo Kristo aliyaacha, ambayo vichwa vyetu havina nguvu ya kuvishikilia vyote. Yaani Roho Mtakatifu anakuja kutukumbusha na kutuambia yote. Yaani unapokuwa umejazwa Roho Mtakatifu, mwenyewe atakukumbusha kwamba hili unalolitenda silo nzuri, hili unalotaka kulitenda silo nzuri, Baba amelikataa. Yesu amesema tusiikalie hilo, Yesu amesema tuikae kwa hili. Yaani Roho Mtakatifu anakwenda kutufundisha namna ambavyo tunavyopaswa kuenenda na Kristo, namna ambavyo Mungu mwenyewe anapenda tuishi, namna ambavyo Mungu mwenyewe anafurahiwa, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anakwenda kutufundisha. Yaani ni vizuri kwetu kujazwa na yeye Roho Mtakatifu kuliko kujazwa na divai za ulimwengu huu. Yaani hazina maana. Tulisema zinayo madhara makubwa. Na pili, hizo divai zaweza zikatusababisha kuto kuona ufalme wa mbinguni. Na hiyo ndiyo nguzo ya kila muamini, na hiyo ndiyo nguzo ya kila Mkristo, na hiyo ndiyo nguzo ya kila mtu aliyopo ndani ya dunia hii, ya kwamba atakapokufa aende akauende akuona ufalme wa mbinguni, yaani amlaki Kristo mawinguni. Sasa huyo Roho Mtakatifu ukiangalia Wakorinto wa kwanza 2:10 hadi 12. Wakorinto wa kwanza 2:10 hadi 12. Biblia inatuambia atatufundisha yote, yaani hakuna atakaloliacha kwetu. Wakorinto wa kwanza 2:12, 2:10 hadi 12 nasemaje? Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Tulisema kwamba huyo Roho atakuwa mwalimu, mwalimu ambaye anafumbua yote, hata mafumbo ya Mungu, yaani yaliyofichwa ndani, yeye Roho anayajua kuyafumbua. Inasemaje? Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Yaani roho zetu sisi ndizo ambazo zinatambua mambo yaliyo ndani mwetu. Waweza ukawa na rafiki yako mahali sehemu aza mnakaa hivi, rafiki yako asijue unayoyazungumza kwa sababu ile siyo roho ya kwake. Lakini unapokuwa wewe mwenyewe unajua unachokizungumza ndani ya roho yako, ndio pale waweza kuwa na mtu hivi na akawa amepanga plani ya kukuua na wewe usijue, lakini wewe mwenyewe unajua kile unachokipanga mwenyewe, kwa sababu yule mtu aweza akajua, kwa sababu hana na wewe mahali pale. Aha. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Hivyo basi, yaani huyu ni mwalimu aliye mzuri tena mtakatifu, yaani ni Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye anayejua kila jambo lililomo ndani ya Mungu, na anayejua mambo yaliyomo ndani ya mtu ndiye yeye mwenyewe. Yaani mtu mwenyewe ndiye anayejua yaliyomo ndani mwake. Hakuna atakayekuja kukuambia unawaza nini saa hii, kwa sababu wewe mwenyewe ndio unayejua roho yako inatembeaje. Na Mungu hakuna aliye zaidi yake tena. Na ikiwa pana mtu anayejua yaliyomo ndani ya Mungu yote, yaani huyu ni Mungu mwenyewe. Yaani ni Mungu mwenyewe ndiye anayejua yaliyomo ndani mwake, na ndio maana ni roho yake yeye Mungu ndiyo ijuaye yaliyomo ndani ya Mungu. Yaani yatufaa sisi wa ndugu zangu tujazwe na Roho Mtakatifu, maana tunapokuwa tumejazwa na Roho Mtakatifu, yale yaliyo ya Mungu ndiyo ambayo tutakayoyaendea, naye atatufundisha yaliyo sahihi, naye atatufundisha yanayompendeza Mungu, naye atatufundisha yanayofurahisha. Lakini tunapoikalia vileo vya dunia hii, tunapoikalia pombe ya dunia hii, kila siku tutaingia katika maangamio, kila siku tutaingia katika vilio, kila siku tutaingia katika shida na tutalia sana. Lakini tutakapojazwa na Roho Mtakatifu, tutayafanya yanayompendeza Mungu. Tutakuwa tumeyajaa elimu ya mbinguni, tutakuwa tumejaa mambo ya mbinguni. Hivyo basi, ndugu yangu, rafiki yangu, Mkristo mwenzangu, ndugu yangu, tunapaswa tujazwe Roho Mtakatifu. Tunapaswa tujazwe Roho Mtakatifu. Na nilisema mahali palipo watu wanaojazwa na Roho Mtakatifu, marumbano haitajwi ndani mwao. Marumbano haitajwi ndani ya watu waliojazwa Roho Mtakatifu.
Mahali palipo watu wanaorumbana, wanaopigana kila wakati, wanaokorogana kila wakati, ina maana chunguzeni imani ya hapo, hapana Roho Mtakatifu. Ni uhaba wa Roho Mtakatifu ndio unaoleta ugomvi, ndio unaoleta shida, ndio unaoleta manunguniko. Lakini tunapokuwa tumejazwa Roho Mtakatifu, kila kitu tunachokifanya kinakuwa kina ulaini, kwa sababu tunaye Roho wa Mungu anayetufundisha na kutuongoza yanayompendeza Mungu. Tulewe divai ya Roho Mtakatifu. Tulewe divai ya Roho Mtakatifu. Tulewe Roho Mtakatifu. Maisha yetu ili yabadilike. Maisha yetu yaingie katika furaha. Maisha yetu yaingie katika furaha. Maisha yetu yaingie katika hali ya kumpendeza Mungu. Maana sisi tumelewa. Maana sisi tumelewa. Hivyo basi ndugu yangu ambaye bado hujalewa na Roho Mtakatifu, ni wakati wa wewe kulewa na Roho Mtakatifu. Ni wakati wa wewe kufanana na Roho Mtakatifu. Usikalie katika pombe za dunia hii. Usikalie katika maisha ya dunia hii. Ikalia, weka maisha yako yote kwa Roho Mtakatifu. Maana utakapokuwa umelewa Roho Mtakatifu, hatakufundisha mambo ambayo hata haujawahi kuyajua. Maana ndani ya maandiko mna siri za ajabu, na hizo siri kuzipambanua mpaka Roho mwenyewe ahusike. Nawe unafanya nini? Nawe wawaza nini? Nawe wafikiria nini? Usijazwe na Roho Mtakatifu. Nini kinachokuzuia usijazwe na Roho Mtakatifu? Njoo ukajazwe Roho Mtakatifu. Njoo akufundishe Roho Mtakatifu yaliomo ndani ya Mungu. Na yaliomo ndani ya Mungu yamejaa neema, yamejaa baraka, yamejaa uungu. Nakwambia ukiyaonja hutayafurahia. Ukionja divai hutaifurahia, na wala hautopenda kuiacha. Na wala hautopenda kuiacha. Hautonyamaza kwa sababu ni divai ya umilele. Ni wakati wa kujifikirisha, ni wakati wa kuwaza, ni wakati wa kuangalia nini kinachokuzuia usijazwe na Roho Mtakatifu. Nini kinachokuzuia usiendeshwe na Mungu? Nini kinachokuzuia usifundishwe na Mungu? Karibu ufundishwe. Roho Mtakatifu akufundishe. Roho Mtakatifu akuoneshe inavyostahili. Nina uhakika, nina uhakika mabadiliko yanaonekana sahihi. Uungu wa Mungu lazima utembee na wewe sahihi. Neema ya Mungu lazima ikubadilishe sahihi. Ni wakati wa kubadilika. Ni wakati wa kubadilika. Ni wakati wa kuacha unayoyatenda. Ni wakati wa kumsogelea Mungu. Ni wakati wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni wakati wa kufurikwa na Roho Mtakatifu. Ni wakati wa kulewa na Roho Mtakatifu. Upendo ili urudie. Amani ya zamani ya watu irudie. Upendo wa zamani urudie. Watu waliojazwa ni watu walio na upendo wa hali ya juu. Upendo umepunguka ndani ya makanisa. Upendo umepunguka ndani ya wachungaji. Upendo umepunguka ndani ya waumini. Ni kwa sababu watu hawajazwi na Roho Mtakatifu. Watu wanatembea kimwili, watu hawatembei rohoni. Marumbano imekuwa, watu wamejawa na kiburi ya vyeo, watu wamejawa na kiburi ya madaraka, watu wamejawa na kiburi ya vipawa, watu wamejawa na kiburi ya madaraka. Yaani watu hawaendeshwi na Roho Mtakatifu. Na hiyo ndiyo sababu na matokeo ya watu wasiolewa na Roho Mtakatifu. Lakini tunapokuwa tunalewa na Roho Mtakatifu, kila jambo litakuwa linaenda katika ngazi iliyostahili. Kila jambo litaenda kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kila mambo yataenda kwa kumpendeza Elohim. Ndugu yangu, jiangalie. Je, umelewa Roho Mtakatifu? Mwenendo wako, je, unaonekana unalewa na Roho Mtakatifu? Unakunwa hiyo divai ya Roho Mtakatifu? Jinsi unavyojiangalia, jinsi unavyoishi, jinsi unavyokaa, je, walewa na Roho Mtakatifu? Mwangalie mchungaji yako, je, analewa na Roho Mtakatifu? Analewa na Roho Mtakatifu? Mwenendo alio nao, je, unafanana na Roho Mtakatifu? Angalia Wakristo wa kanisa lako, je, wamelewa na Roho Mtakatifu? Jiangalie wewe mwenyewe, je, umelewa na Roho Mtakatifu? Maana kanuni za mtu aliyelewa Roho Mtakatifu, kwanza amejawa na upendo. Pili, amejawa na hali ya unyenyekevu.
Anakuwa na unyenyekevu, ahana kiburi ya vyeo, ahana kiburi ya shule, amekaa kuendeshwa kama vile Mungu anavyoenenda, maana Roho Mtakatifu anamfundisha kwa kadiri Mungu anavyopenda. Lakini mahali unaanza kujiendesha unavyotaka, yaani wewe aulewi na Roho Mtakatifu. Wakristo wenzangu, watumishi wenzangu, huu ni wakati wa sisi kulewa na Roho Mtakatifu. Huu ni wakati wa sisi kufanana na Roho Mtakatifu. Tuenende kama vile Mungu alivyotuitia, tuenende kama vile Mungu anavyopendezwa navyo. Nina uhakika na nina uhakika usikie hapo neno hili, mabadiliko lazima yaonekane ndani mwako. Mabadiliko lazima yaonekane ndani mwako. Vyeo havitakusumbua tena, madaraka ya dunia hii haitakusumbua tena. Mkristo mwenzangu, kuchelewa ndani ya kanisa haitokuwa ndani mwako tena, maana Roho Mtakatifu wakati umelewa naye, hutatamani na kiu ya kulisikia neno la Mungu kila siku na kila wakati. Hutasikia kiu ya kukaa pamoja na wapendwa kwa sababu umelewa na Roho Mtakatifu. Hutatamani kuyasema maneno ya Mungu kila siku kwa sababu umelewa na Roho Mtakatifu. Kiu ya neno itapanda ndani mwako. Kiu ya kuzungumza maneno ya Mungu itakuwa ndani mwako. Kiu ya kukaa na Wakristo wenzako itajaa ndani mwako. Kiu ya kutamani Wakristo wenzako itajaa ndani mwako. Chunguza maisha yako, jiangalie. Je, nimelewa na Roho Mtakatifu? Je, nimelewa? Chunguza maisha yako. Ni vizuri tulewe na Roho Mtakatifu, tulewe na divai ya mbinguni, maana ndiyo divai pekee inayojaa utukufu, ndiyo divai pekee inayotusababisha sisi tusimame katika mwenendo ulio sawasawa, maana huyo ni Mungu mwenyewe, huyo ni Mungu mwenyewe. Na Mungu hawezi akakuendesha katika mambo yasiyostahili. Mungu anakupeleka katika mambo yanayompendeza. Na Mungu akubariki mahali popote usikialo neno hili, upate kuonekana baraka, upate kuonekana na nguvu za ajabu. Na hiyo divai ingie katika nyumba yako, na hiyo divai ingie katika familia yako, na hiyo divai ingie katika kila mzao wako, na hiyo divai ingie katika magonjwa yako, yaondoe na kung'oa na kukuweka sawa sawa katika maisha yako. Na Bwana akubariki. Amen.